La Kenya pamoja na Nigeria yanamaanisha korabo fulani kali. E bana, hii hapa ni moja kati ya story nzito kutoka kwa Tanasha Donna, na watu wengi pia najua itawashangaza kidogo cause muda mrefu mmekuwa mkijiuliza pia kwamba hivi Tanasha boyfriend wako ni nani? Kitambo hatuoni chochote ambacho kinaendelea, lakini kwetu sisi ambao tulikuwa tunafahamu, tulikuwa tunasubiri tu kidogo kwa confirm, unajua zile tusije tukapotezana. Sasa hapa ni rasmi, inaweza nikasema hivi kwa sababu kuna vitu huwa vinatokea kwenye maisha ya mwanamke au mwanaume bwana, inakuwaga ni story ndefu sana. Sema sio kesi bwana, mshikaji wetu huyu hapa anaitwa Omah Lay. Inawezekana pia unajiuliza vitu vilianzia wapi. Sasa stay tuned, hapa inaitwa Hot Chamber. Unaitizama kutokea wapi? Unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi ukaniambia mimi na enjoy na Hot Chamber, maybe kutokea +254 Kenya pamoja na UG Uganda, kwa majirani zetu pale kwa kina Zarina Zari the Boss Lady, au vipi bwana? Inawezekana pia unaitizamia kutokea Rwanda pamoja na Burundi. Unaweza kuniambia pia una enjoy na Hot Chamber kutokea Zanzibar, Tanzania, Rock City pamoja na mikoa mingine yote hapa Tanzania. Mimi na enjoy kinoma noma, endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber that told you before HOT. E bana, kutokea Kenya leo kwa mara ya kwanza, inawezekana hii hapa ikawa ni exclusive pia kutokea kwako maybe, kwa sababu kwa ukubwa wa brother yetu unavyofahamu anaitwa Omah Lay, ulikuwa unategemea maybe ungeona hata collab. Sasa nikukumbushe kitu. E bana, kuna time Tanasha Donna alikuwa anafanya zake media tour fulani hivi na akatupromise pia kwamba atakuja na magoma kadhaa hivi. Baada ya hapo aliondoka Kenya akaenda zake Nigeria, na watu wengi wakajiuliza pia kwamba hivi Tanasha huku Nigeria, kwa sababu watu wengi wanataka kujua hoteli ambayo anafikia, lakini hawakupata nafasi. So wakajiuliza huku Nigeria amekuwa akionekana kama na msanii fulani hivi, lakini kidogo imekuwa ni ngumu watu kufahamu why mpaka sasa hivi haijulikani. Sasa bwana, kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika ambacho leo kitapona kutajwa jina hapa mpaka pale ambapo nitajisikia mimi kukutajia, kimetupa ukweli wa penzi la Tanasha Donna pamoja na Omah Lay, penzi ambalo limekuwepo takribani mwaka mmoja hivi na siku kadhaa mpaka leo. So wametimiza mwaka mmoja na siku kadhaa hivi. Nataka kujua Tanasha Donna alikuwa anasherehekea wapi ile penzi? Bwana, dunia ni ndogo hii. Wataalamu wa mambo wanasema dunia kama kiganja tu, kwani shingapi au vipi bwana? So ndugu yetu bwana Omah Lay, najua pia unakubali kile ambacho anakifanya. Napita na hii hapa, kuna sehemu bwana hapa, ngoja nipite na za ndani kabisa bwana. Zinasema kuwa Tanasha Donna ambaye ni mama wa mtoto mmoja kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, ambaye wakati wapo kwenye mahusiano pia walipata nafasi ya kuachia ngoma moja, hit song moja na Tanasha Donna ilikuwa inaitwa Gere. Tena kwa hapa bana, inabidi nikujuze tu na nikukumbushe kwamba muda wowote tegemea kuona ngoma kali kutoka kwa Tanasha Donna pamoja na Omah Lay, kwa sababu yako mengi utayafahamu. Unajua penzi kikohozi, lakini penzi pia ni kama komwe, halijifichi. Utaficha ficha na mawigi, kuna time utakaa tu vipi bwana. Baada ya kujuzwa pia kwamba ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, yes, wamezaa mtoto mmoja, amekaribia kumaliza mwaka. Jamani, kumbe ndo mwaka umekaribia mimi naye. Bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So amekaribia kumaliza mwaka akiwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka nchini Nigeria anaitwa Omah Lay. Wote hawajaweka public mahusiano yao hayo mpaka leo. Sababu za wao kuhaidi mahusiano yao, moja kati ya sababu ambayo nimeisikia bwana, nasikia tu kwamba Omah Lay bwana mshikaji kama ana mwanaume, ana mwanamke wake hivi, da mwanaume tena, mwanamke wake fulani hivi Nigeria tangu kitambo hiyo. So yeye na Tanasha bwana walikuja wakaanzisha mahusiano, lakini walikubaliana kwamba ibaki kuwa hivyo, yani vitu visiende, lakini kwa sababu si wakurungwa tuko active tumeliibua ili hapa, so atatusamee kama wife wake Omah Lay ataona, yani I mean mwanamke wake girlfriend. So kwa Tanasha pia sasa hivi amekuwa anapenda kuwa na mahusiano ambayo ni private, kwa sababu madhara ya kuwa na mahusiano ambayo ni public ameyaona siku za hivi karibuni. Lakini wengine wanasema kwamba Tanasha na Diamond Platnumz bado kuna kupendana fulani hivi. Ni kama Tanasha pia ana asilimia zake nyingi sana kwa Chibu mpaka sasa hivi. That's why pia hataki kuwa na mahusiano mengine ambayo yatakuwa public mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna vitu yatamharibia kutoka kwa Chibu. Kwa jamaa anasema ni matumizi tu, Simba bwana ana hasira. Akiona hivyo mweka public mahusiano yako na Omah Lay, Anaona kama akikutumia pesa za matumizi za mwanaye unaenda kuenjoy na mshikaji, so atapunguza budget. Hii ndio inayomkuta Hamisa Mobetto. That's why pia Hamisa hapewi kiivo zile alizokuwa anazitaka, kwa sababu amekuwa na sifa mara leo na Rick Ross, leo na nani, bwana Zari kamweza. E bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Mwite Omah Lay kutokea Nigeria, yeye anaitwa Hamisa, anaitwa Du Noma Tanasha bwana kutokea Kenya, +254 Kenya. See you next time. Mimi naitwa Samba na sign out saa hii hapa mpaka mida baadaye.